Sasa hizi ndugu zangu, na karibuni tena katika website katika page yangu, na leo tunaendelea kama kawaida na episode ya 10 on jinsi ya kutengeneza website. Na nakumbuka episode iliyopita ya 9 nilielezea juu ya hivi vitu juu juu, list, anchor tag na list, ndio nikasema episode inayokuja tutaanza kuifanya, na kweli siku ya leo tutaanza kufanya kimoja moja, tutaenda kuona jinsi ya kuitumia. Tulisema tutaanza na anchor tag, kwa kuwa nishavielezea basi nitaenda tu direct kuvifanyia kazi. Kwa ambaye umeingia saa hizi ndo naangalia, jamani, kaangalie episode zilizopita. Kuna episode kadhaa zilizopita nyuma huko, na kama hii hutoelewa, angalia, jaribu kurudia episode zilizopita. Okay, kwa hiyo tulisema tunaanza kwanza kuangalia anchor tags zinatengenezwaje. Kodi ya kutengeneza anchor tag ni rahisi tu, unafungua tu anchor kama kawaida, unakuja unaifunga, si ndio? Unafungua anchor kama hivyo na kufunga, nakumbuka nishaelezea ni rahisi, unafunga hivyo. Kwa link yoyote ambayo unataka uitumie katika website yako itakaa hapa katikati, si ndio? Itakaa hapa katikati. Na kwa maana hiyo, kwa mfano labda nataka ni link hii page yangu ya index na page nyingine, hiyo page nyingine jina lake utaweka hapa katikati. Sasa iko kimenikumbusha kitu kimoja. Hii anchor nitaelezea kwa matumizi yake mawili. Umeona kwamba unaweza ukalink na page nyingine ya website yako, au pia unaweza ukalink na website nyingine ya mtu mwingine. Kwa mfano nataka ni link na Google, si ndio? Nita link na Google, si ndio? Kwa hiyo kirahisi ukishafungua hivi anchor tag kama hapa, utakuja kuna attribute unaiongezea au branch inaitwa hii hapa inaitwa hyperreference href. Nishaielezeaga kwa maana hata huku kwenye link ipo href, yani hyperreference, yani inamaanisha kwamba hii link, hii anchor yako link unataka uilink na kitu gani na page gani. Sasa hapa ndio vitu vinapokuja kutofautiana. Kwa mfano unataka ulink hii index.html, yani page yetu tuliopo sasa hizi, ulink na page nyingine. Umeona? Sasa hapa ndio itanifanya nifungue page nyingine. Kufungua page nyingine, njoo kwenye file, njoo new, au kama unapenda shortcut kama unavyoona hapa nakwambia control N, utafungua page nyingine, then hii page isave, yani control S ili kuja usave, then ije njoo isave mule mule kwenye folder lile lile folder letu la nani la website yetu, utakiwa kuweka kwenye folder tofauti. Then ikifika huku ipe jina. Kwa mfano labda niseme nini, tuseme labda nini, labda tuseme video.html, si ndio? Usawi extension .html, si ndio? Videos.html, si ndio? Kwa hiyo hapa tumefungua page nyingine kama sasa unavyoona kuna index, kuna video, kuna CSS. Kwa hiyo ukija kwenye folder letu lile, utaona sasa kuna kitu kipya kimeongezeka, yani kuna hii hapa video zimeongezeka. Mwanzo tulikuwa tu tuna index, tulikuwa na hola.css, alafu na video zetu na picha zetu, sio, na hii audio yetu. Ila sasa hizi tumeongeza nini? Videos.html, ambayo hii hapa ni ipo ni type moja ya file na hii index. Ndio maana ukiweka hapa, ukisoma katika kibox kinachojitokeza, usoma mstari wa kwanza umeandikwa type HTML file. Kwa maana hiyo hii index ni HTML file na hii video ni HTML file. Ndio ile extension maana yake unavyosave kwa kutumia kwa kuweka ile extension kwenye jina lako mwisho pale, si ndio? Kwa hiyo baada ya hapo turudi tena kwenye kodi zetu. Kama tulivyosema jamani kwamba tumefungua nini HTML file nyingine. Hii ni index na hii ni video. Na pengine labda niwakumbushe kwa sababu ni mara yenu ya kwanza. Website ina page zaidi ya moja, ina page nyingi sana. Kwa mfano nilivyoelezea kule kwenye BBC, ile picha ni page nyingine, ile video ni page nyingine. Umeona? Labda ili muelewe kirahisi, twende straight tu tutumie.
Nifungue tena hii, umeona hii habari, hii ni page tofauti na hii page ambayo inaonekana sasa hizi. Hii michezo ni page tofauti na page inaonekana sasa hizi. Hii video hivyo hivyo, sauti, vipindi vya redio, sijui nini, hizi ni page tofauti. Kwa hiyo katika website kuna page nyingi kama hiyo unavyoona, kuna page hapa tofauti tofauti. Na hizi page zote unatengenezaje? Ndo kama hivi. Mwanzoni hii page inaonekana hapa mwanzoni kama unavyoona sasa hizi, Mugabe Zimbabwe ni huru daima. Umeona hii ni index.html. Kwa hiyo hii page iliongezeka hapa, page ya habari. Umeona hii page ni habari.html. Hii michezo ni michezo.html. Hii video ni video.html. Hii sauti ni sauti.html, na zote zipo katika folder moja na hii index ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo website ina contain page nyingi nyingi. Kwa hiyo hicho ndio nilichotaka kuambia. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii anchor ina matumizi mawili. Unaweza ukalink na page ambayo ipo katika website yako hiyo hiyo, na pia unaweza ukalink na nini? Unaweza ukalink na nini? Na website ambayo ni tofauti, si ndio? Labda mimi tuanze hapa na kulink na page ya website yetu. Kwa hiyo tuseme tuna nani, tuna link na nini? Videos.html. Najua nimewachanganya hapa kidogo. Sasa hizi tupo page hii hapa, soma hapa juu ni index.html. Ukija page ya pili hapa kuna videos.html ambapo kwa saizi hatuna kitu. Ukija page ya tatu kuna CSS, si ndio? Ndo editing zetu tunakufanyia. Ila hii page ya kwanza ya index ndo page ambayo ipo kwenye website huko. Ukifungua website yako ndo inaonekana, si ndio? Sasa kwa sasa hivi hatuna link yoyote. Umeona? Sasa tunataka katika hii page ya kwanza hii nini index.html ambayo ndo page ya kwanza tuweke link ambayo hiyo link ukifungua iende ikafungue page ya pili, ikafungue page nyingine. Umeona? Tukifanya utaelewa. Kwa hiyo tukija hapa katikati ndio nimesema unaandika kichwa cha habari cha kitu unachotaka. Yaani kwa mfano hii page ndio tengeneza size ya videos. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu ile neno videos ukaja kuliandika hapa. Kwa maana hiyo hii videos inamaanisha hii page tuliyotengeneza size ni nini? Ya videos, ndio. Ila jinsi ya kuunganisha link yake ni videos ni .html. Kwa ukisave, kija huko ukirefresh, umeona kuna link hapa imeongezeka. Hizi hapa tuzicomment hizi. Haya maandishi ya vyakula, hii ndio kwa natumia kuelezea, hata ya comment. Umeona? Kwa ukija kwenye website yetu ukirefresh, ukiangalia kuna kilink kimeongezeka hapa. Na hata ukienda ukiweka mouse yako unaona mouse inabadilika inakuwa kimkono. Ila hapa ukija ukiweka haiwi mkono kwa sababu haya ni maandishi ya kawaida. Na ukija ukifungua hapa inakupeleka kwenye page nyingine. Na kwa saizi hiyo page ni nyeupe tu kwa sababu huku katika hii page hatujaweka kitu chochote kipya, si ndio? Sasa tufanye katika hii page, tuje tufanye hivi HTML, tufungue tena tag zile za HTML ambazo tu, yani tufungue tag kama tulizozifungua huku za HTML, yani kwa sababu yani tuzifungue hizi tag za HTML ili kuweka vitu katika nini, katika hii page mpya, hii page ya nini, ya videos. Kwa title hapa tunaweza kaandika tu ni videos, kwamba hii ni nani ya video, ndio katika title. Haya, kingine ukija labda katika hii index page yangu ya kwanza ya index, si ndio? Huku niliweka video. Sasa tufanye ndio tuanze kutengeneza ni website ikae vizuri. Sasa kwenye index sitaki video iwepo, nataka kuwe kuna link katika page yangu ya index. Umeona, katika index sitaki kuwe na video hii, nataka kuwe na link katika page yangu ya index ambayo hiyo link ndio itatupeleka kwenye page ya video, hiyo link itatupeleka sehemu ya nini, ya audio, si ndio? Kwa hiyo link ya kwanza ndio hii video. Sasa nataka hii video yangu ikakae ndani ya hii page. Kwa cha kufanya unakuja tu huku ikat tu hii, yani copy hii huku afu ifute kwenye index, au unaweza tu ukacut, uka right click ukacut, then ukaja huku katika videos ukaja ukaipaste. Kwa Kwa maana hiyo nikija nikisave hapa, nikija huku nikirefresh, zangu ishaanza matatizo kwa sababu index nayo sija save kwamba nimefuta huko, ndio maana inasumbua. Ni inabidi usave jamani, sawa. Kwa kama unavyoona hapa kwamba niweke hivi nielezee vizuri. Hapa kitu tulichofanya ni nini? Tunatengeneza link, si ndio? Tumesema tunatengeneza nini? Anchor tag link. Hiyo link inaandikwa kama hivi, kama hapa nilivyoelezea. Unafungua tag ya link ambayo katikati ina attribute ya href kama hiyo huku tulioandika huku, kama tulielezea huku, ambayo ni reference. Yani hii link unafungua unaitaka uiunganishe na page gani, kwa sababu hii link ipo kwenye page tofauti na page ambayo unataka uiunganishe nayo. Kwa page tunataka kuiunganisha ni videos.html ambayo ndio hii mpya tumeifungua, si ndio? Na pia tupo katika page ya index. Unataka kitu gani kionekane ili kionyeshe kwamba hiyo, yani unataka maneno gani yaonekane ili ionyeshe kwamba ukibonyeza hayo maneno yanakupeleka katika link hii hapa. Sisi tunataka nini? Videos, maneno ya videos ndio yaonekane. Ndio maana hapa ukija hapa katika website yetu ukiangalia video tumeitoa imeenda kule kwenye page ile nyingine, ila ukija hapa kuna videos, kuna neno videos, ukiclick hapo itafunguka. Na ukifunguka huku utaona kuna videos, na ukiplay itaplay kama kawaida.
Feel double bags of Hercules.
Umeona? Kwa hiyo sasa hizi video yetu haipo katika index, ila imekuja kuwa katika nini? Katika nini? Katika videos.html. Kwa ndo uzuri wa, ndo kazi yake hiyo link. Kwa mfano, ili mambo yaeleweke zaidi, kwa mfano nataka nitengeneze link katika index. Tumeona tuna audio pia hapa,
Oh, what's next?
ndio tuna audio. Tengeneze link nyingine, yani tutengeneze page nyingine ambayo itakuwa na nini? Na audio. Kwa hiyo utakuja kama kawaida control new, utaweka new file. Hii ya size utasave. Njoo hapa file, njoo save. Humu katika folder letu la web design, njoo isave audio, ndio .html. Na tengeneza nani page nyingine tena ili muelewe kama mjaelewa kwenye videos. Ndio. Haya, nimetengeneza page nyingine ya audio, ndio. Kwa hiyo tunataka hii audio yetu kwenye nani itoke iende kukaa kwenye nini? Kwenye page yake. Kwa hii page yetu ya kwanza, so page ya kwanza inakuwaga safi, inakuwaga tu na link. Page ya kwanza itakiwa kuna mambo mengi, yani vitu vyote vikae kwenye hiyo hiyo page, hapana. Ndio maana ukiingia kwenye ile BBC yetu, ukiingia kwenye BBC hawajaanza kuweka habari za michezo zote hapa, hawajaanza kuweka mavideo yote, hapana. Hii index wameweka tu habari za mpya, recent news ndio zimewekwa hapa. Ila ukitaka habari za zingine za michezo utakuja hapo, ukitaka video utakuja hapo. Kwa maana hiyo wangeweka vitu vyote, website ingekuwa haivutii tena, yani ingekuwa haina mpangilio mzuri. Ndio sisi tunachokifanya sasa na sisi. Okay. Kwa hiyo umefungua page mpya inaitwa nini? Audio.html. Na sasa hizi kama kawaida tukifungua lazima tunataka tufanye hivi. Tushafungua, njoo hapa katika index yetu tutengeneze link nyingine, si ndio? Link nyingine kama tulivyosema, unafungua a, unakuja unaifungua a tag, unakuja unaifunga hapa katikati, unaandika neno ambalo unataka, kwa sababu hii link itaonekana katika page ya index, si ndio? Hii page ya kwanza ya index.html kama unavyoona hapa juu, index.html. Kwa hiyo ni page ya kwanza. Kwa hiyo hii link inaonekana kama hii video inavyoonekana hapa, hii link ya video. Kwa hiyo tunachotaka kufanya hapa ni nini? Tutengeneze link nyingine kama hii video hiyo ya audio, ambayo ukifungua tukaende kuweka nini? Audio zetu zote. Kama hii link ita contain video zetu zote, hiyo link ya audio ita contain audio zote zote. Kwa hiyo page ya kwanza itakuwa tu fresh page, ndio? Iko ndo ninachotaka kuambia. Kwa hiyo utafungua, utaandika hapa neno audio, audio, ndio audio. Na hapa kama kawaida usahau hii reference. Bila hii reference haitofanya kodi, kwa sababu hii ndio inaonyesha hii link unaipeleka wapi. Hii neno audio unalifanya liwe link ikaunganisha kitu gani. Kwa hiyo utakuja utaweka attribute au branch inaitwa href hyper reference, utaunganisha na nini?
Page gani? Tumeona page yetu ni hii hapa inaitwa audio.html. Kwa utaandika hapo audio.html. Kwa ukija hapo ukisave, ukija huku ukirefresh, umeona kuna kitu zimeunganika hapa, sitachanganya, kwa tufanye hivi. Imekuja kule ila itachanganya. Kabla sija refresh nani niwaonyeshe. Umeona hapo kuna video, kuna audio, zipo zimechorwa mstari mstari umeunganisha haya maneno. Kwa hiyo mtu unaweza ukadhani ni neno moja. Kwa hiyo nimekuja hapa, nilichofanya kuna kodi nyingine inaitwa break. Umeona break inaandikwa tu kawaida break, si ndio? Kwa hiyo kifupi chake inaitwa BR, si ndio? Kwa hiyo hiyo kazi yake nini? Kwa mfano umeandika sentence, yani kwa mfano kama hapa video na audio zipo pamoja, unataka hii audio ishuke chini, ndio natumia hii kodi ya break. Kwa hiyo nikija hapa nikisave, nikija huko nikirefresh, umeona audio imeshuka chini, si ndio? Na sasa hizi ukiingia katika link yetu ya audio hapo hamna kitu, kwa sababu hatujaweka nini, hatujaweka kitu chochote, si ndio? Kwa hiyo inabidi tufanye tuweke kitu, tuweke nini? Tuweke audio. Tukiingia kwenye index, kwa kuwa index yetu tunataka iwe fresh page, hatutaki iwe na mambo mengi, tuitoe ile audio iliyo kwenye index ambayo ndio hii hapa, si ndio? Icut popote vile, si ndio? Unakuja hapa utatengeneza nini? Utakuja utafungua tag za HTML. Jamani, hizi tag nimezielezea katika episode ya kwanza kabisa, kwa hiyo ni muhimu, lazima uwe na hizi ndio kila kitu, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo title yetu, na title ni nini? Kwa mfano ukiingia hapa, hii title ya index tuliweka my website. Ndio maana hapo ukiangalia hapa juu kumeandikwa my website. Nikiingia hapa kwenye hii link ya videos, umeona hapa juu kumeandikwa video, kwa sababu title tumeweka nini? Video. Kwa hiyo tukiangalia hapa katika hii, umeona title tumeweka neno nini? Video. Ndio maana kule neno video ilionekana kama title. Umeona? Kwa hiyo hapa unakuja title yetu tuweke audio, sorry. Then katika body tulisema katika body ndio vitu vyote vinakaa, tuweke video audio yetu. Hii audio nishaelezea jinsi ya kuweka, kama kuona kaangalia katika episode zilizopita. Umeona? Kwa tumeweka audio katika body katika page mpya ya nini? Ya audio. Kwa ukisave, ukija ukirefresh ipo okay. Kwa nikifungua size kwenye audio, hii nyimbo iliyokuwepo katika fresh page ya index itatoka, itaenda kukaa kwenye nini? Hautoiona, itakuwa kwenye, ipo kwenye nini? Kwenye nani. Kwa hiyo umeona katika page yetu ya audio kuna nyimbo moja tu. Umeona? Kwa mfano labda nikitaka niipe jina hapo, unaweza kaandika tu hapa, si ndio? Kaandika tu hapa labda tuweke H2 au tuweke H4 ili sio kubwa sana. Aliyeimba labda ni Drake, si ndio? Nyimbo inaitwa nini? I'm Upset. Ukisave, ukija huku ukirefresh, umeona imetuletea jina la nyimbo ni Drake I'm Upset. Ukiplay nyimbo ina play,
Me out the way, what you expect? Got a lot of blood and it's
umeona inafanya hiko, ndio nilichotaka kuambia. Kwa hiyo ukija ukirudi katika page yetu ya kwanza ukirefresh, hii audio hapa unaona bado ipo. Ni kwa sababu gani? Huko sija save kwenye index nilivyoicut. Kwa hiyo nikija nikisave huko nikirefresh inatoka, kwa sababu nilihamisha, nilitoa huko nikaipeleka huko. Umeona? Najua hapa nimewachanganya kidogo. Yaani ninachomaanisha ni nini? Unapotengeneza website yako utakuwa na page nyingi nyingi. Sio kwamba itaandika vitu kwenye index afu uanze kuvihamisha hamisha kama mimi nilivyofanya. No, mimi nilivifanyia vile vyote kwa sehemu moja kwa wakati ule. Yaani katika index page ni page ambayo ni fresh page ambayo inaonekana ukifungua tu pale website yako. Kwa hiyo haitakiwi kuwa na mavitu mengi. Yaani I mean, yani ufungue tu page ukute mavideo yameanza kushuka kurundikana pupu pupu, hapana. Inabidi video uziweke katika page yake, picha uziweke katika page yake, si ndio? Picha tu kama itabaki picha mbili tatu katika fresh page yako, yani katika index sawa. Umeona? Ndio maana hii episode ya leo. Kwa sasa ili utaendeje katika hizo page ambazo umezunguka zipo zinaonekana katika index, ndo unatengeneza link kama hapo. Umeona? Kama hapo ni link inakupeleka katika nini video hii. Na hii video pia unaweza ukaikea nani jina. Umeona? Kule tuitumia H4, huku tutumia H hata H5.
Nataka nionyeshe kwamba sio zile zile tu ndo zinatumika muda wote. Hii ni nyimbo gani? Tuandike tu labda inaitwa Mama, sababu ina jina refu, tuchenzi sijui ni nini. Kwa tukija tukirefresh hapa, umeona kuna H5 imekuja inaitwa nini? Mama. Kwa nyimbo yetu inaitwa Mama, ukiplay
Feel double bags of her dick.
play. Kwa ndo hicho tu issue ya leo. Umeona? Kwa linki kazi yake ndio hiyo tu. Hii link ipo wapi? Hii link haujaitengeneza kila sehemu. Hii link umeitengeneza katika index. Yaani page ambayo, yani kwa mfano, yani hii index page ndio page ya kwanza, ndio page inaonekana hapa. Kwa hiyo kama una page zingine katika website yako unataka uende katika hizo page, lazima kuna utabonyeza sehemu ili uende katika hizo page, kwa sababu upo katika page tofauti na zenyewe. Kwa katika index sisi ndo tumeweka hii link ambayo ukibonyeza ndo itakupeleka kwenye page ya audio, ukibonyeza itakupeleka kwenye page ya video. Issue ya leo ni simple, sema nimetumia muda mwingi na nguvu nyingi kuelezea kwa sababu najua ndugu zangu wengi itawapa shida kuelewa, na haya ndio maelezo yake. Umeona? Haya, kwa hiyo iko hayo ndio matumizi ya kwanza ya index, ya mean ya anchor tag. Matumizi ya pili ya anchor ni kuunganisha na website nyingine nje kabisa. Kwa unafungua tu kama kawaida anchor, utakuja unaifunga kama kawaida. Then hapa utaiwekea attribute kama kawaida href, ndio. Afu hapa katikati, kwa mfano tufanye, nataka hii website yangu, hii website yangu my website niunganishe na website ya Google. Kwa nitakuja nitaandika hapa www.google.com. Umeona nimeandika jina, unabidi uandike website full. Tena inatakiwa kabisa uanze ile HTTP sijui ile. Umeona? Inabidi uandike HTTP sijui www.google.com, alafu hapa ndo utaandika jina. Yaani hii link huku hiyo katika index, kama hapa tumeweka neno audio, tumeweka neno video. Si ndio? Ndio maneno ambayo yanaonekana katika index. Kwa na hapa utaandika neno ambalo nataka lionekane katika index, ambayo hilo neno ukilibonyeza ndio likupeleke kwenye website ya Google. Labda tuandike Google kwamba ni link ambayo inaenda wapi? Google. Kwa ukija hapo ukisave, ukija hapo umeona kuna link nyingine imetengenezeka. Kwa hiyo ili mambo yasiwe mengi hapa tuweke break nyingine. Umeona? Break nyingine. Kwa hiyo nikisave saa hizi nikija hapa, umeona kuna nani tatu, kuna link tatu, kuna link ya Google, kuna link ya video, kuna link ya audio. Kwa hiyo ukitaka hiyo ukibonyeza hapa inakupeleka Google. Ila kwa kuwa mimi sija connect PC yangu na internet size, hauwezi ukaenda Google kwa sababu sija connect na internet. Ila inabidi uandike ile link full, sijui inaandikwa HTTP, kwa ili usipate https /www.google.com, sio? Ili usipate shida. Haya mambo mengine haya sio ya kujua, sijui website ya mtu fulani inaitwaje kabisa. Ano, ingia tu ya iGoogle tu kawaida, ni ingia tu. Labda nataka niingie Google, andika Google, fungua. Itakuja, umeona, itakuja ile link yenyewe full. Si ndio? Ikija ile full, ile ndo link ya full ndo ichukue. Kama hapa njoo icopy, si ndio? Kama hii icopy, tap, unakuja unaipaste kwenye kodi yako, basi matatizo yako yameisha. Kwa hiyo ni simple kama hivyo, na hii ya leo ndo issue ya link. Kwa link unaweza ukalink ukaitumia kwa kazi mbili. Unaweza ukalink na page nyingine ya website yako, au ukalink na website tofauti kabisa. Ndio kama matumizi ya link. Ina matumizi mengine, ina matumizi moja nimeliacha, ila kwa sasa hivi sitaki kuliongelea, nitakuja kuongelea baadaye. Umeona? Yaani jinsi ya kutumia link kuunganisha page hiyo hiyo, yaani kutumia link kuunganisha page hiyo hiyo, nitakuja kuelezea baadaye. Kwa hiyo kwa leo jamani, naomba tuishie hapo. Umeona? Nitoe tu quick summary kwamba tulikuwa na index yetu kama kawaida ambayo tulifanyia vitu vyetu vilivyopita. Leo tumetengeneza page mpya ambayo page tumekuja tu file tumetengeneza new page, ambayo hiyo new page tumeita jina la audio kama unavyoona hapa juu. Tumekuja pia tumetengeneza page nyingine ambayo tumeipa jina la video.html. Tumekuja na ili kugundua kama hii page inabidi usave katika folder lile lile la website yako. Kwa mfano si tukija hapa, ukija katika website yetu, I mean katika folder letu la website, Ukija utaona sasa kuna page tatu. Kuna page ya index, ndio ile page inaonekana sasa hizi kwenye website. Kuna page ya videos, ndio ukiingia kwenye index, no, sorry. Ukiingia katika index, ukiingia kwenye videos ndio page hapa ya videos hii, si ndio? Na kuna page nyingine ya audio ambayo ukiingia kwenye index pale, kwa sababu index ndio page mama, si ndio? Yaani vitu vyote vitapatikana kwenye index. Ukija kwenye audio umeona. Na kingine labda ili ni ielezee vizuri zaidi. Kwa mfano hapa tupo kwenye index page yetu, si ndio? Hii ndio page yetu ya kwanza. Umeona hapa nikitaka kwenda kwenye video pap, si ndio? Nikienda kwenye video kurudi nyuma, yani kurudi kwenye page yetu ya kwanza inabidi nirudi back. Umeona? Ila kwa mtu ambaye hajui kama kuna back, inabidi umtengenezee nini? Link nyingine ambayo itamrudisha katika nini? Katika page ya index. Kwa hiyo kitu kwanza tukiangalia pia. Kwa hiyo hii page tuliyofungua ni nini? Ni page ya video. Kwa hiyo utakuja kwenye page ya video. Page ya video ndio. Njoo huku na hapo, huku tengeneza tena link nyingine ambayo link ya size itaturudisha kwenye page ya index. Kwa kama kawaida a nishaelezea jinsi ya kuitengeneza. Kwa page ya kwanza tumesema inaitwa index.html. Alafu hapa labda andika neno home kwamba itaturudisha home, si ndio, katika home page yetu. Kwa hiyo ukija ukisave, ukija ukirefresh, umeona nafanya hivi. Tupo kwenye index, nimeingia kwenye videos pap, nataka nirudi tena index, sina shida ya kurudi tena back, no, nakuja tu kwenye link ya home, nikibonyeza pap narudi tena kwenye index. Kwa kitu hiko hiko unaweza ukakifanya kwenye audio. Nipo kwenye audio, ili kurudi kwenye index itabidi nirudi back, ila kwa mfano mtu ajui kama kuna back, inabidi umwekee neno home hapo. Kwa utakuja kwenye home, ndio utatengeneza link tu ambayo link itapeleka hapo index.html. Yaani usicomplicate mambo, ni rahisi tu kama hivyo, usifanye mambo ya mengi. Kija hapo uta save, kuja refresh, umeona imetengenezeka page link nyingine ya nini ya home. Kwa hiyo ukibonyeza hii inakurudisha tena kwenye index. Umeona? Kwa hiyo page zetu zote zina uhusiano. Nikiingia audio naweza nikarudi index kwa ku click to home, ndio. Nikiingia kwenye videos naweza nikarudi kwenye home page yangu ambayo ndio index page yangu kwa ku click ile home. Kwa hiyo ndo kazi ya hii link. Na hizi sasa hizi watu mmeelewa zaidi kwa sababu tumetumia zaidi kwa mfano zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndani ya leo ndio inahusiana na hivyo. Sasa kitu kingine, short summary, kwamba umeona hivi vitu tulivyoviandika, hizi ni link ndio, ila hizi link unaweza ukazipangilia kwa mpangilio wa kwamba zikawa zikakaa hapa juu kama nini, navigation. Umeona? Nisielezee sana, nitakuja kuzielezea katika tutorial yake. Nahisi nimeeleweka juu ya link ambayo ni anchor tag. Asanteni ndugu zangu, na msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau kucomment, msisahau kudislike. Nashukuru sana kwa yote. Tukutane katika episode nyingine. Hii ni episode ya 11. Kuna episode 10. Kama wewe ndo umeangalia tu hii episode, kuna nyingine 10 nyuma, rudi kaangalie. Na hii series tukimaliza, jamani, mtu utaweza kutengeneza website yako mpya, umeona, bila kuhitaji msaada wa mtu yoyote. Asanteni.